Yes, kocha msaidizi wa Yanga Cedric Kaze amesema benchi la ufundi na wachezaji kwa ujumla watapambana kumsaidia striker na kinara wa mabao hadi sasa ligi kuu Fiston Mayele kuhakikisha anafikia malengo yake ya kutoa tuzo ya kiatu cha mfungaji bora. Kaze amesema hayo leo wakati akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam hapa wakati akielezea maandalizi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo wao wa kufunga msimu huu 2022 na 2023 dhidi ya Tanzania Prisons. Amesema wanafahamu upinzani ulivyo hadi sasa, hivyo wataangalia kadri ya uwezo wao kumsaidia nyota huyo aliyekosa tuzo hiyo msimu uliopita kutokosa tena heshima hiyo msimu huu. Kuanza kwake kesho uwanjani huenda ikawa hiyo, na sisi benchi la ufundi na wachezaji tutapambana na kumfanikishia lengo hili aweze kufunga mabao na kutoa tuzo hii, amesema Kaze. Hata hivyo, ameongeza kuwa wamejipanga kupata ushindi kwenye mechi hiyo ili kuendana na tukio lao la kupokea kombe jipya la kwamba wamekuwa na mafanikio mazuri kwa misimu miwili mfululizo wakitwaa ubingwa. Kuhusu wachezaji watakaokosa mechi hiyo ni Jesus Moloko mwenye kadi nyekundu na Bernard Morrison na Khalid Aucho wenye kadi za njano, na kwamba wengine wako fit kwa mapambano. Mayele hadi sasa ana mabao 16 akimwacha mpinzani wake bao moja Saido Ntibazonkiza anayecheza Simba na kufanya vita kuwa nzito baina yao hao wawili. Striker huyo wa DRC Congo katika mechi iliyopita dhidi ya Mbeya City waliotoka sare ya bao 3-3 hakuwepo, na sasa tayari amewasili jijini Mbeya na ameungana na wenzake kikosini kwa ajili ya mechi ya kesho. Pia msimu uliopita ilishuhudiwa Mayele akikosa tuzo hiyo dakika za mwisho, huku George Mpole aliyekuwa akichezea Geita Gold akitwaa kwa mabao 17 akimwacha bao moja, na sasa star huyo ameanza vita mpya na Ntibazonkiza ama Saido wa Simba. Saido Ntibazonkiza alifikisha idadi hiyo baada ya juzi kufunga mabao 5 kwenye ushindi wa 6-1 dhidi ya Polisi Tanzania na kuwa mchezaji pekee aliyeweka rekodi ya kufunga hat-trick 2 ligi kuu hadi sasa. Kwa upande wake, striker wa Yanga Crispin Ngushi amesema wao kama wachezaji wameona ushindani wa kiatu cha mfungaji bora na kwamba wanaendelea kumpa moyo mwenzao Mayele, lakini kumsaidia ili kufikia malengo. Sisi tunajipanga kushinda mechi hiyo na tumeliona suala la ufungaji bora na tunaendelea kumpa moyo na tutashirikiana kuhakikisha anapata tuzo hii, amesema Ngushi.